Zaidi. Karibu.
Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Zawadi Mlowe, nimetokea Masasi. Nilikuwa nikitamani sana kufika mahali hapa. Nilipewa ushuhuda na shemeji yangu kuwa ametendewa matendo makubwa, alikuwa anasumbuliwa na macho, na mimi mke wangu nimezunguka naye kwa muda mrefu hospitalini,
Ulipewa ushuhuda na nani? Ulipewa ushuhuda na nani?
na shemeji yangu Tumsifu
Yuko hapa, hebu njoo mbele. Alikwambia nini?
aliniambia, mwenzio, yale macho niliyokuwa nikisumbuliwa nimefunguliwa kwa mtumishi Mwampashe pale kanisani.
Aha.
Basi na mimi nikasema na mimi nitamleta mke wangu, lakini kila siku nikawa napiga kalenda mpaka Jumanne nikasema lazima nifike Makambako kwa mtumishi Mwampashe. Nilipofika mahali hapa, mke wangu kweli alikuwa kwenye wakati mgumu sana, akawa anaona kwa shida, muda mwingine haoni kabisa, lakini alipofika mahali hapa Mungu amemfungua, anaona na miwani ameacha, na hata alipokuwa anamwambia aache miwani alikuwa anaona kama mchungaji Mwampashe amemkwaza, hadi mimi mwenyewe nikawa nacheka namlazimisha kusema bwana
Ngoja. Niliposema toa miwani alihisi
unamdanganya, akakasirika.
alikasirika.
Ndio.
Ngoja tumuulize. Kwa mama, eti ulikasirika? Kwa nini? Uliona kama
Umeniharibia macho,
sasa hivi
yamekoma, yanatazama bila miwani.
unaniona? Hebu shika tai yangu. Endelea baba, sema amina. Aha.
Ndio, katika hayo kwa kweli nimemwona Mungu akitenda matendo makubwa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimefungwa, moyo wangu ukawa mzito, mpaka saa hizi nampenda sana Mungu na nikasema hivi, hata Mwampashe nikifika kule Masasi muda wote nitakuwa nakupigia na nitakuhitaji ufike hata nyumbani kwangu, hata kwa nauli yangu. Kwa hiyo nimemwona Bwana mahali hapa. Kwa hiyo wapendwa, tusidanganyike. Mimi mwenyewe nasali kanisa la TAG, kule wanawapiga vita sana hao wachungaji, wanawapiga vita sana, lakini wanapigwa vita, wanasema hawa ni kama waganga na wachawi tu.
Hao mitume anapigwa vita.
Lakini mimi mwenyewe katika kuanza, sio kama mara ya kwanza kufika kwa mtume mahali hapa, nimefika mpaka kule kwa mchungaji Ezekiel kule nani Mombasa, nikiwa natembea na huyu mke wangu. Kwa kweli
Umekuja kwanza, umefika Kenya na mke wako.
nimefika kule, lakini kule ilibidi nipate muda wa kukaa sana, lakini mwenyewe nikawa na haraka haraka kwa sababu Mungu tulimuona, ila kwa kweli kwa hapa nimeamini kusema Mungu yupo. Kwa hiyo hata mwenyewe naamini kabisa kila kilichoharibiwa na shetani katika maisha yangu kitakwenda kufunguliwa kama alivyoniombea na kunitabiria mtumishi wa Mungu mahali hapa. Amina.
Amen. Sema Kenya iko hapa hapa. Muhimbili iko hapa hapa.
Mimi niko hapa hapa.
CCBRT iko wapi? Na mniambia kwamba mnaenda CCBRT ni kweli? CB.
Kweli. Tumeenda CCBRT, tumeenda KMC, tumeenda mpaka kwenye hospitali ya Waturuki kule Dar es Salaam. Tumezunguka sana.
Lakini kumbe hospitali ya Yesu iko, uponyaji uko. Wacha na upone katika jina la Yesu. Wacha na upone katika jina la Yesu. Sema amen. Unajisikiaje mganga? Naona
Najisikia vizuri sana.
ndio imerudi. Afya imerudi.
Imerudi, najisikia vizuri. Yaani hata zile ndoto alizokuwa akiota mbaya mbaya tangu tunafika Makambako hii zimeisha.
Hebu wewe, hebu mpelekee mama maiki pale ongee kidogo tumsikilize. Hii ibaki huku, mpatie huyu. Wewe tumsifu. Mpatie mama, karibu ongea chochote kile Mungu alichokutendea. Ni kweli umepona au sisi tunadanganya?
Namshukuru Mungu nimepona, hailingani kama nilivyokuwa nafika, kwa sababu nilikuwa siwezi kwanza hata kusimama huku, nimeanza kusimama hapa, nilikuwa sisimami hapa.
Kabisa. Mpaka sasa naendelea.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, macho yangu yamekaza, hata kutazama mbele natazama kwa nguvu, sio kama ya kwanza nilikuwa nafunga macho.
Ah, wow. Mungu akubariki sana. Saizi usingizi unalala.
Namshukuru Mungu, sasa nalala na
Weka maiki vizuri.
toka nafika hapa sijawahi ota ndoto aina yoyote.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Tuendelee na mtu mwingine. Tumsifu. Wewe ndio uliyemleta shemeji yako hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kweli ndugu yangu ameumwa muda mrefu sana tukiwa tumezunguka, na mimi mwenyewe nilikuwa Wa kumuuguza.
Barikiwe sana.
Tumeenda mpaka huko Moshi mara mbili. Baada ya hapo yakanianza macho mimi, ndo akapokea shemeji.
Yaani macho akaanza kwako?
Yalianza yeye mwenyewe mdogo wangu, ndo tukawa tumeenda kumuuguza huko Moshi. Tumeenda zaidi ya mara mbili. Ikaonekana na mimi macho yameanza kuniuma, nikapumzika, akapokea mwenyewe shemeji kutembea naye kwenda naye Moshi. Wamezunguka sana. Baada ya hapo na mimi nikawa naumwa. Nikawa na mimi nazunguka kwa watumishi mbalimbali. Baadaye kusikiliza redioni, nilipofika hapa nilisikiliza kama wiki mbili. Nikawa natofautisha yupi nabii bora niweze kwenda. Kuna manabii kama watatu wanne nimesikiliza wiki tatu. Wiki la tatu ndo nikaona huyu hapa ndo anaongea vizuri. Ngoja nimpigie simu. Nakumbuka siku hiyo nilipiga usiku. Ndo akasema nije. Nilipofika hapa nilimwona Mungu akionyesha mkono wake. Ukweli nilipona na nilikuwa siwezi kuona kwenye taa.
Huwezi kutazama taa.
Nilikuwa siwezi kuangalia mwanga mkali. Nilipofika hapa uliponiombea siku ya kwanza nikaona nipo vizuri, siku ya pili ninavyoendelea na kuendelea naona nipo vizuri. Baada ya hapo nikampigia shemeji yangu, shemeji, umlete mdogo wangu kwenye kanisa moja liko Makambako hapa. Akasema basi nitafanya utaratibu.
Na wewe walete wanaoumwa katika jina la Yesu. Sema amen. Na wewe utawaleta. Amen.
Baada ya hapo wiki iliyopita hilo hawakunijulisha kusema wanakuja, ila mdogo wangu aliniambia tunaweza tukaja mwezi wa 10 huu. Nikasema mje. Nikasikia akapiga simu shemeji asubuhi akaniambia, shemeji, sisi tuko hapa Makambako. Nikasema mbona hamjasema? Akasema sisi tumeshafika tunajiandaa kwenda kanisani. Nikamwambia basi chukua namba za katibu atawaongoza kama hampajui. Nikajaribu kuelekeza, akasema tunaweza tukafika. Bahati nzuri walipopanda bajaji, wa bajaji akasema kwa wakawaleta moja kwa moja hapa, mimi sikuweza kupata. Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Mungu tunashukuru sana.
Amen. Barikiwe sana.